He said, if me had not dwell in you
Anasema kama mimi sijakaa ndani yenu
and you in me,
na ninyi ndani yangu,
without me, nothing you can do.
pasipo mimi hamwezi kufanya jambo lolote.
So why we need to find another solution?
Kwa nini tunahitaji kutafuta suluhisho lingine?
Why? For what?
Kwa nini? Kwa ajili ya kitu gani?
The answer is clear.
Wakati jibu liko wazi, liko wazi.
It's clear. Without Jesus, nothing we can do.
Pasipo Yesu hakuna tunachoweza kufanya.
No success.
Hakuna mafanikio.
No achievement.
Hakuna mafanikio.
No progress
Hakuna maendeleo
without him.
pasipo yeye.
That's why the battle against those who preach Jesus to your life
Ndio maana vita juu ya wale wanaokuhubiria Kristo juu ya maisha yako ni vita kubwa mno.
is a strong battle. Why?
Kwa nini?
They're telling you the truth.
Wanakuambia kweli.
A strong battle.
Kuna vita kubwa
Because they're telling you what? The truth.
kwa sababu wanakuambia kweli.
Because we are living in the lies world.
Kwa sababu tunaishi katika ulimwengu uliojaa uongo, udanganyifu.
Lies world. Life is too fake.
Maisha ni ya udanganyifu mno.
Fake. Praise God. Too fake.
Maisha ya udanganyifu mno.
But now we have the best answer.
Lakini sasa tunalo jibu zuri zaidi,
That without Jesus Christ, nothing we can do.
kwamba pasipo Yesu Kristo hakuna tunachoweza kufanya.
Me and you, nothing we can do.
Mimi na wewe, hakuna tunachoweza kufanya.
So we may say, I'm talented.
Unaweza kusema unajua mimi nina kipawa, unajua niko hivi na hivi, nina elimu.
I'm so and so and so. I'm educated. My dear, there are some others.
Mpendwa, kuna wengine wana elimu zaidi kwa sababu walimkataa Yesu, sasa hawana maana yoyote.
They are more educated. Because they reject Jesus, now they're useless. Because the pure color
Kwa sababu rangi halisi ya mwanadamu iko ndani ya Kristo.
of a human being is in Christ. When the name Jesus is inside of you, your color become clear.
Jina la Yesu linapokuwa ndani yako, rangi yako inakuwa thabiti.
I mean the picture of your destiny become clear.
Inamaanisha picha ya hatima yako inakuwa wazi zaidi.
The assurance of your future become clear.
Uhakika wa kesho yako unakuwa wazi kabisa.
Out of it, you are cheating yourself.
Tofauti na hapo, unajidanganya mwenyewe.
Praise God. Hallelujah.
Sifu Mungu, haleluya.
So it is very important to us to acknowledge
Kwa hiyo ni vizuri sana kwetu, ni muhimu sana kwetu kutambua kwamba Yesu ni kila kitu.
that Jesus is everything. I may testify about Jesus.
Ninaweza kushuhudia habari za Yesu vizuri niwezavyo, kwa sababu nina ushuhuda mkubwa mno kwa habari ya Yesu Kristo.
But I can. Because I have a great testimony about Jesus Christ. Great testimony.
Nina shuhuda kubwa mno, shuhuda zisizoelezeka,
Unexplainable testimony. Because not only a man of God,
kwa sababu si tu mtumishi wa Mungu,
but I have the family, I have mother and father, I have brothers.
lakini pia nina familia, nina ndugu.
But I've seen,
Lakini nimeona
after accepting Jesus Christ, the way he did it in my family.
baada ya kumpokea Yesu Kristo jinsi alivyofanya kwenye familia yangu.
If I testify, I cannot finish.
Nikishuhudia sitaweza kumaliza.
Today, all my family, they are in Christ.
Lakini leo familia yangu yote wako kwa Kristo.
But because of the one man,
Lakini kwa sababu ya mtu mmoja tu, mimi kumpokea yeye.
me, to accept him. That's why before discovering my calling,
Ndio maana kabla sijautambua wito wangu,
I was just a normal born again like other Christians.
nilikuwa mtu aliyeokoka kama wengine tu.
When God did all that he did,
Mungu alipofanya yote aliyoyafanya, aliponiita akaniambia acha unachofanya, nifuate.
so when he called me, stop what you're doing, follow me. It was easy. Why?
Ilikuwa rahisi kwa sababu nimeona
Because I have seen doing the thing that is very hard to happen.
akifanya mambo ambayo ni magumu sana.
Praise hallelujah. I've seen if he can do this, how can I disobey this man?
Nikasema kama naweza kufanya hivi, ninawezaje kuacha kumtii huyu mtu?
If my mother, she's born again, my father is born again, my brother, how can I disobey?
Kama mama yangu ameokoka, baba yangu ameokoka, kaka yangu ameokoka, ninawezaje kuacha kumtii?
If he showed me kind of this love,
Kama amenionyesha upendo wa namna kama hii,
how can I deny to show him my love to him?
nawezaje kuacha kumuonyesha upendo wangu?
Yes, there may be a lot of things that can come to shake our faith.
Ndiyo, kuna vitu vingi vinaweza kuja kutikisa imani zetu.
A lot of things may come to shake our faith.
Vitu vingi mno vinaweza kuja kutikisa imani zetu.
But is it a solution to shake our faith?
Je, hilo ni suluhisho? Kutikisa imani zetu si suluhisho.
It is not a solution.
Because me and you, we know Jesus is a solution.
Kwa sababu mimi na wewe tunajua Yesu ni suluhisho.
No another option.
Hakuna chaguzi lingine tena.
No another option.
Hakuna chaguo lingine.
Because if there was another option
Kwa sababu kama kungekuwa na chaguo lingine
that can make people to be safe,
linaweza kufanya watu wakawa salama, wafanikiwe na kuwa salama,
to be easier to succeed, and to be safe, I think most of us, we could have another option.
nafikiri sisi wote tungekuwa na hilo chaguo lingine,
Because of the challenge that sometimes we are going through.
kwa sababu ya changamoto ambazo wakati mwingine tunapitia.
And it is very even hard to think that we are born again.
Na ni vigumu sana hata wengine kudhani tumezaliwa mara ya pili
Because of that challenge.
kwa sababu ya hiyo changamoto, kwa sababu ya hiyo changamoto.
Because of that challenge. But why are we still remaining in Jesus?
Lakini kwa nini tunaendelea kubakia kwa Yesu?
Because we don't have another option.
Kwa sababu hatuna chaguo lingine.
We don't have.
Hatuna.
No another option.
Hakuna chaguo lingine.
There's no another book that is brought there
Hakuna kitabu ambacho kimeandikwa kwamba
that without that option
pasipo hilo chaguo
we can do nothing.
hatuwezi kufanya chochote.
But we have the only one book, the Bible.
Lakini tuna kitabu kimoja tu, Biblia.
And what he said, Jesus, me and you, no matter what will happen, if we run away from him, nothing can do.
Na alichosema Yesu Kristo, anasema mimi na ninyi, haijalishi nini kitatokea, tukimkimbia yeye hakuna tunachoweza kufanya.
It's not about having money,
Si swala la kuwa na fedha, kuwa na magari,
having car, but the assurance of the internal peace in you That matters.
lakini uhakika wa amani ya kudumu ndani yako. Hilo lina maana zaidi.
Because even when you eat the food and you're not joyful, I think you know what is happening. Eh?
Nafikiri unajua hata ukila chakula na huna furaha, unaelewa kinachotokea.
It's like you're eating something like dust.
Ni kama unakula tu udongo.
Praise the Lord. You know, if there's no joy inside, if you eat food, what happened?
Unajua kwa sikokuwa na furaha ndani, ukiwa unakula chakula, nini huwa kinatokea?
It's like you're eating the dust.
Ni kama unakula tu udongo.
So the taste of the food, the taste of the food, the taste of the drink is because of one thing.
Kwa hiyo ladha ya chakula, ladha ya chakula, ladha ya kinywaji ni kwa sababu ya kitu kimoja.
Jesus Christ is inside of us.
Yesu Kristo yuko ndani yetu.
Because of one thing, the mercy of God is upon all generations.
Ni kwa sababu ya kitu kimoja. Rehema za Mungu ziko juu ya vizazi vyote.
Praise God, hallelujah.
Msifu Mungu, haleluya.
Don't allow anybody to shut Jesus down in you.
Usiruhusu mtu yeyote amuondoe Yesu kwako.
Don't allow.
Usimruhusu.
Because even if you allow it, where another option?
Kwa sababu hata ukiruhusu hivyo, chaguo lingine ni lipi? Liko wapi?
Where another option?
Chaguo lingine liko wapi?
Because if you stay from Jesus, somebody is close to you.
Kwa sababu ukikaa mbali naye na Yesu, kuna mtu atakuwa karibu na wewe.
Who?
Nani?
Eh? Devil.
Shetani.
There's the two kingdoms.
Kuna falme mbili tu.
If you're not ruled by Jesus, somebody is here.
Kama hutawaliwi na Yesu, kuna mwingine yuko hapa kando.
Is here waiting you.
Yuko hapa anakusubiri.
Not far.
Si mbali.
Not far.
Si mbali.
Be careful the way you walk.
Uwe makini namna unavyoenenda,
Because your enemy,
kwa sababu adui yako Shetani
devil, is around you.
yuko karibu nawe.
So be careful the way you walk.
Kwa hiyo uwe makini jinsi unavyoenenda.
Anasema kuweni makini mnavyoenenda. Kwa sababu adui yenu anatafuta kumeza, sio kumtapika. To swallow.
Kumeza.
Praise God.
Msifu Mungu, haleluya.
Are we together? To do what? To swallow.
Ameze.
Adui yenu nani? Shetani. So if no Jesus, if you cannot remain in him, as he said, another solution is devil.
Kwa hiyo pasipokuwa na Yesu, usipoweza kubakia kwake, kama alivyosema, suluhisho lingine ni shetani.
There's no another kingdom.
Hakuna ufalme mwingine.
There are the two kingdoms.
Kuna falme mbili tu.
The kingdom of Jesus Christ and the kingdom of darkness.
Ufalme wa Yesu Kristo na ufalme wa giza.
So choice is yours.
Kwa hiyo chaguo ni la kwako.
Praise the Lord. Choice is what?
Msifu Mungu, haleluya.
Choice is yours.
Chaguo ni la kwako.
But how many challenge we are going through?
Lakini ni changamoto ngapi ambazo tunapitia?
Many.
Ni nyingi mno.
How many challenges discouraging us?
Ni changamoto ngapi zinatuvunja moyo?
Many.
Ni nyingi.
Sometimes there is some challenge makes us to doubt even Jesus is real.
Wakati mwingine kuna changamoto zinatufanya tuwe na mashaka kwamba Yesu ni halisi kweli.
I like to doubt if this man of God, the true man of God.
Tunakuwa na mashaka hata kama huyu mtumishi ni mtumishi wa Mungu kweli.
Praise God, hallelujah. Some challenge we may go through and doubting for the servant of God.
Kuna baadhi ya changamoto tunaweza kupitia tukawa na mashaka hata na watumishi wa Mungu
Praise God, hallelujah. Because of challenge.
kwa sababu ya changamoto.
Today you may doubt the man of God.
Leo unaweza kuwa na mashaka na mtumishi wa Mungu ukasema sawa, ngoja nizungumze na Mungu mimi mwenyewe,
I say, okay, fine. Let me talk to God myself. Let me be home.
Let me call Jesus.
Ngoja niwe nyumbani nimwite Yesu, kwa sababu sasa simuhitaji yeyote mbele yangu aniombee.
Because now I don't want anyone to pray for me. To pray for me. I need myself to talk to this God.
Nahitaji mimi mwenyewe nizungumze na huyu Mungu.
But the challenge remains the same.
Lakini changamoto inabakia vile vile.
You start saying again, Jesus is just a story.
Unaanza kusema tena, Yesu ni hadithi tu, kwa sababu sasa mtumishi wa Mungu sio mtumishi wa kweli wa Mungu.
Because now a man of God is not a true man of God. Second, now you are Jesus yourself.
Na pili,
You are a man of God, you are a woman of God, you are angel yourself.
sasa wewe mwenyewe umekuwa mtumishi wa Mungu, ni mwanamke mtumishi wa Mungu, ni malaika wewe mwenyewe, na wewe pia umekuwa Roho Mtakatifu.
Yourself. And you are the Holy Spirit. So now you talk to Jesus.
Kwa hiyo sasa unazungumza na Yesu wewe mwenyewe,
Yourself. And you don't, you see challenge remain what? The same.
na unaona changamoto yako imebakia vile vile.
So you come with a solution now.
Sasa unakuja na suluhisho lako.
Jesus now is not real.
Yesu sio halisi,
That is the final what? Because you see that hindrance still remain there.
kwa sababu umeona kile kizuizi bado kimebakia pale,
And you fail to come out.
na unashindwa kutoka.
Fasting, better you can.
Unafunga kadiri uwezavyo.
I want to assure you.
Nataka nikuhakikishie, msifu Mungu, haleluya.
Praise God. Without Jesus Christ, nothing you can do.
Pasipo Yesu Kristo hakuna unachoweza kukifanya, hakuna ninachoweza kufanya.
Nothing I can do. I cannot heal.
Siwezi kuponya, siwezi kukomboa,
I cannot deliver. Because there is no power from man that can set a man free.
kwa sababu hakuna nguvu kutoka kwa mwanadamu inayoweza kumweka mwanadamu mwingine huru.
It is only Jesus Christ.
Ni Yesu Kristo peke yake.
The solution of everything in your life,
Suluhisho la kila kitu kwenye maisha yako ni Yesu.
it is Jesus. It's a solution.
Ndiye suluhisho.
No another option.
Hakuna chaguo lingine.
No another option.
Hakuna chaguo lingine.
There is no another option.
Hakuna chaguo lingine.
That's why David, with his challenge, King David, with all that he went through,
Ndio maana Daudi pamoja na changamoto yake, Mfalme Daudi pamoja na yote aliyopitia,
his enemy, they stand against him.
adui zake walisimama kinyume naye, adui rafiki zake walisimama kinyume naye, hata watoto wake waliinua vita kinyume chake, walitaka kumuua
His friend stand against him. Even his children, they raise the battle against him. They want to kill them. The honest children.
watoto wake pekee.
But
Lakini
which kind of God?
ni Mungu wa aina gani
He can allow kind of this shame thing.
anaweza kuruhusu jambo la aibu namna hii?
He can allow my son to raise his own kingdom
Kumruhusu mwanangu ajiinuliwe ufalme katika mji huu?
in the same city. But the Bible is telling us, David is saying, where can I run away from you?
Lakini Biblia inatuambia Daudi akasema, nikimbie wapi nijiepushe nawe?
Because it is true.
Kwa sababu ni kweli kinachotokea kwangu
What is happening to me, it is not something that somebody can say, I have God.
ni si kitu ambacho mtu anaweza kusema nina Mungu.
Somebody can believe that I have Yahweh.
Kuna mtu akasema kwamba ninaye Yawe.
No, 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 no.
Hapana.
How Yahweh can allow kind of this foolishness?
Yawe anaweza kuruhusuje upumbavu wa namna hii?
How this God?
Inawezekanaje kwa Mungu huyu?
How can this God? The God of our father, Abraham, Isaac, and Jacob.
Inawezekanaje Mungu huyu? Mungu wa baba zetu Ibrahimu, Isaka na Yakobo.
How Ebenezer can allow this thing?
Inawezekanaje Ebeneza akaruhusu jambo hili?
How?
Inawezekanaje?
To me, his king.
Mimi mfalme aliyeniweka.
How? How he can allow my son to raise the battle against me?
Inawezekanaje? Anawezaje mruhusu mtoto wangu aniinulie vita kinyume changu?
But okay, all is well.
Lakini sawa, yote ni mazuri.
Even if I complain, I don't have another option
Hata nikilalamika sina chaguo lingine
more than Yahweh.
kuliko Yawe.
Because if I could have another option, I could stay away from kind of this God who is allowing kind of this nonsense thing.
Kwa sababu ningekuwa na chaguo lingine, ningekaa mbali na Mungu wa aina hii anayeruhusu mambo ya kipuuzi namna hii.
But I don't have another option.
Lakini sina chaguzi lingine.
I know
Najua
even this is inside his will.
hata hili liko ndani ya mapenzi yake, kwa sababu mapenzi yake ni makubwa kuliko matamanio yangu.
Because his will is great more than my desire. Nasema niende wapi? Nijitenge mbali na uso wako wapi? Niende kuzimu? Niende wapi? Nijifiche wapi? Nijitenge nini? Mbali na uso wako. Where can I go?
Niende wapi?
Where can I run away from you?
Niende wapi nijiepushe nawe, ili nisikuone kabisa,
So that I should not even see you. Even call upon your name.
hata nisiliitie jina lako, hata kuwa katika nyumba hii,
Even to be in this house. Even to see this Ark of Covenant.
hata kuliona ili agano, sanduku la agano.
Where?
Wapi?
He said, nowhere.
Akasema sina mahali pengine, sina pengine.
Nowhere. So the only option, it is you to remain in you.
Kwa hiyo chaguo pekee ni wewe, nibakie kwako.
Praise God.
Msifu Mungu, haleluya.
Because I know in the time of trial, you will keep me safe.
Kwa sababu najua wakati wa majaribu utaendelea kuniweka salama.
Praise God. You will keep me safe.
Msifu Mungu, haleluya. Utaendelea kunihifadhi salama.
So he want the situation wanted to make him to doubt God, but he refused.
Kwa hiyo anataka hali Aliona hali zinataka kumfanya awe na mashaka na Mungu, lakini alikataa.
He said, even if I doubt God,
Akasema hata nikiwa na mashaka na Mungu,
I have another option.
Je, nina chaguzi lingine?
No another option.
Sina chaguo lingine.
Praise God. That's what I'm saying.
Msifu Mungu, haleluya. Ndio maana anasema
Even if we may go through difficult challenge, we may doubt God, but still we don't have another option.
hata kama tutapitia changamoto ngumu, tukawa na mashaka na Mungu, lakini bado hatuna chaguzi lingine.
Out of God, another option is devil.
Nje ya Mungu chaguzi lingine ni shetani pekee.
No another option.
Hakuna chaguo lingine
You can find it and succeed.
unaweza kulitafuta na ukafanikiwa.
No another option.
Hakuna chaguo lingine.
Keep watching POG Family TV. Jesus Christ loves you.